지난주에 메시지가 새로운 시작이었죠.
Meseji ya wiki iliyopita ilikuwa mwanzo mpya, si ndio?
모두들 새로운 시작을 하셨습니까?
Jamani, wote mliweza kuanza mwanzo mpya?
네, 아멘 소리가 좀 힘이 없네요.
Naona amina yenu hiyo haina nguvu.
과거에 대한 해답
Majibu ya mambo ya nyuma.
다 사실은 끝났습니다.
Kiukweli mambo ya nyuma yote yamekwisha kwisha.
또 미래는 하나님이 이미 다 축복하셨죠.
Na hiyo future, mambo ya mbele tayari Mungu amekwisha kuibariki, si ndio?
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 오늘이 중요하잖아요.
Kwa hiyo leo ni muhimu.
오늘 이제 보좌의 축복을 누리면은 사실 모든 것이 다 오게 되어지죠.
Leo nikaweza kufurahia baraka za kiti cha enzi cha Mungu, kiukweli mambo mengine yote yanakuja, sivyo jamani?
오늘은 이제 우리가 새로운 시작을 해서 이제 한 걸음 한 걸음 이렇게 나아가야 되잖아요.
Si leo tumeanza mwanzo mpya na tunapaswa kuenda hatua moja baada ya nyingine, si ndio?
또 하루 하루 이렇게 우리가 살아가야 됩니다.
Na pia lazima tuishi siku baada ya siku baada ya hapo.
우리가 무슨 일을 만날지 사실은 알 수가 없죠.
Kiukweli sisi kuna wakati hatufahamu tutakutana na mambo gani hapo mbele.
그러나 하나님이 우리와 함께 하십니다.
Lakini Mungu yuko pamoja na sisi.
아멘. 그래서 자, 오늘 이 하나님의 말씀을 우리가 잘 들어야 되겠습니다.
Kwa hiyo lazima tusikilize vizuri neno la Mungu hapa.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 말씀의 제목은
Ujumbe wa madhabahu wa leo na wiki hii,
하나님의 성전입니다.
hekalu la Mungu, the temple of God.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 우리가 고린도전서 3장 16절 말씀 읽었죠.
Leo sisi tumesoma Wakorintho wa kwanza 3:16.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa nyie mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. 할렐루야. 아멘. 네. 자, 옆에 사람하고 한번 인사하겠습니다. Wewe umekuwa hekalu la Mungu.
Mwambie jirani yako, wewe umekuwa hekalu la Mungu.
할렐루야. 자, 나에게 한번 질문해 보겠습니다.
Hebu nijaribu kujiuliza mimi.
Mimi nimekuwa hekalu la Mungu.
Mimi nimekuwa hekalu la Mungu. Jiambie mwenyewe, mimi nimekuwa hekalu la Mungu.
아멘. 예. 이 진짜 믿으면요,
Kweli ukiamini kitu hicho,
역사가 납니다.
kazi za Mungu zinatokea.
사람들 잘 안 믿어요.
Watu hawaamini vizuri kitu hiki.
여러분 오늘 교회 왜 왔어요?
Kwa nini nyewe mmekuja kanisani jamani?
교회 오면 하나님이 나에게 은혜를 주신다는 거 믿잖아요.
Tunaamini kwamba mkija kanisani Mungu atawapa neema fulani, ndio maana mmekuja.
그러니까 왔잖아요.
Si ndio maana mmekuja?
우리가 밥 왜 먹어요? 밥.
Kwa nini hivi sisi tunakula chakula?
밥 먹으면은 우리가 배가 부르다는 거 믿잖아요.
Tunaamini kwamba tukila chakula tutashiba, si ndio?
건강해진다는 거 믿잖아요.
Tunaamini kwamba tutakuwa na afya tukila chakula.
Bwana Yesu asifiwe. 예수 이름으로 기도하면은 하나님이 응답하신다 믿으면은 기도하겠죠.
Ukiamini kwamba ukiomba kwa jina la Yesu Kristo Mungu atajibu, basi utaweza kumwomba Mungu ukiamini.
근데 안 믿으면은 응답 못 받는 거죠.
Lakini usipoamini huwezi kupata majibu.
기도도 안 하고.
Hata maombi hutaweza kuomba.
하나님이 우리와 함께 하시잖아요.
Mungu yuko pamoja na sisi.
근데 눈에 안 보입니다.
Yeye haonekaniki kwa macho.
그 하나님을 믿는다는 거는 하나님 말씀을 믿는다는 거죠.
Kumwamini huyo Mungu tunamaanisha kuamini neno la Mungu.
나에게 주시는 말씀을 다 붙잡아야 돼요, 오늘.
Lazima nikamate neno la Mungu ambalo nimepewa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa hekalu la Mungu. Wewe umekuwa hekalu la Mungu. Sisi tumekuwa hekalu la Mungu. 이거 진짜 믿으면은 눈이 띠용 하고 바뀌어진다니까.
Ukiamini kweli kitu hicho, macho yako yatabadilika. Diong.
Bwana asifiwe.
자, 서론적으로
Utangulizi wake.
그릇이 있잖아요. 그릇.
Chombo jamani, si mnafahamu chombo?
그릇이 뭐 금그릇도 있고 또 은그릇도 있고 그리고 또 이 흙으로 만든 그릇도 있고
Kuna chombo cha dhahabu, kuna chombo cha silver, kuna chombo ambacho pia kimetengenezwa na udongo, kuna vyombo vipo.
플라스틱으로 만든 그릇도 있고 그릇 종류가 많잖아요.
Kuna vyombo vya plastiki vipo. Jamani, vyombo si viko vya aina nyingi.
그런데 그 속에 담겨 있는 걸로 그 그릇이 결정됩니다.
Lakini unajua kile chombo kinaamuriwa kutokana na kile ambacho kimewekwa kule ndani.
Bwana asifiwe. 여기에 뭐가 있어요, 여러분?
Hapa kuna nini jamani?
Maji.
Hapa kuna maji eh?
그리고 이거는 chupa ya maji.
Hii inakuwa chupa ya maji kwa sababu ndani kuna maji.
Bwana asifiwe. 여기에 petroli가 들어있어.
Labda kwa mfano petroli imewekwa humu ndani.
그럼 chupa ya 뭡니까?
Itakuwa chupa gani hii?
Chupa ya petroli.
Itakuwa chupa ya petroli.
Bwana asifiwe. 근데 여기에
Lakini sasa kwa mfano
쓰레기가 들어있다.
labda takataka zimewekwa humu.
그럼 뭡니까?
Itakuwa chupa gani?
Chupa ya takataka.
Inakuwa chupa ya takataka hii.
Bwana asifiwe. 예. 그릇은 좀 안 좋은데 그릇은 좀 흙으로 만들어서 좀 보기 안 좋아.
Kunaweza kuwa kuna chombo ambacho kimetengenezwa kwa udongo hakionekaniki vizuri.
그런데 그 그릇 안에 hazina, 이 보화가 막 들어있는 거예요.
Lakini ndani hicho chombo cha udongo ndani kuna hazina imewekwa mule ndani.
그럼 무슨 그릇입니까?
Kinakuwa chombo gani hichi?
Hazina. Bwana Yesu asifiwe.
Chombo cha hazina kinakuwa.
그릇은 막 너무 아름다워.
Chombo kinaonekana ni kizuri sana.
이제 막 진짜 플라스틱, 은으로 만들어가지고
Kimetengenezwa kwa silver chombo hiko na kikuta.
금도 섞어가지고
Hata kimechanganywa na dhahabu kidogo chombo.
너무 막 좋아.
Ni kizuri ukiangalia.
근데 그 안에 쓰레기가 들어있네?
Lakini ndani yake kumewekwa takataka.
그럼 뭡니까?
Kinakuwa nini hicho?
Chombo cha takataka.
Chombo cha takataka.
Bwana asifiwe. 집도 마찬가지죠.
Hata nyumba vivyo hivyo.
예. 집이 큰 집도 있고 작은 집도 있고 여러 가지 집이 많이 있잖아요.
Kuna nyumba kubwa, kuna nyumba ndogo. Zipo nyumba za aina mbalimbali.
또 집이 없어가지고 월세 사는 사람들 있잖아.
Kuna watu ambao hawana nyumba, wanaishi kwa kodi, kwa kulipia kodi.
그죠? 근데 그 집에 누가 사느냐가 중요한 거예요.
Lakini ni muhimu sana, inamata sana nani anaishi kwenye ile nyumba.
그 집에 만약에
Labda
조 바이든이 거기 산다.
kwa mfano Joe Biden anaishi kule kwa mfano.
그럼 그 집이 무슨 집입니까?
Ile nyumba inakuwa nyumba gani?
대통령 집이요.
Inakuwa nyumba ya rais, Ikulu.
Bwana Yesu asifiwe. 집은 너무 좋아.
Nyumba ni nzuri sana unaikuta.
근데 거기에
Lakini kule ndani
거지가 산다. 거지가.
omba omba wanaishi kule.
그럼 무슨 집이요?
Inakuwa nyumba gani?
누가 사느냐가 중요하다니까.
Ni muhimu sana nani anaishi kule.
우리 집에 맨날 대통령이 산다.
Nyumba yetu kwa mfano kila siku rais anaishi pale.
그럼 우리 집이 무슨?
Kwa nyumba yetu inakuwa nyumba gani?
Ingawa bado hatujajenga nyumba, lakini rais anaishi pamoja na sisi ni nyumba aina gani?
Ikulu.
대통령 집이 되는 거요.
Inakuwa nyumba ya rais kule.
Kama vile Bwana Yesu asifiwe, sisi ni kama nyumba. Biblia inasema Bwana Yesu asifiwe. 그런데 우리 안에 누가 사느냐 이게 중요합니다.
Lakini ni muhimu sana kufahamu nani anaishi ndani yetu, inamata sana.
내 안에 내가 살면 어떻게 되죠?
Mimi nikiishi mwenyewe ndani yangu mambo yanakuwaje?
나야, 그냥 나.
Nakuwa mimi tu eti.
주인이 나야.
Nakuwa mimi tu.
Bwana Yesu asifiwe. 근데 우리 안에 마귀가 산다.
Labda kwa mfano ibilisi anaishi ndani yangu.
그럼 그 집이 무슨 집?
Hiyo nyumba inakuwa nyumba gani?
마귀 집이 되는 거예요.
Inakuwa nyumba ya ibilisi eti.
눈에 보이지 않지만 있다니까.
Ingawa niko macho lakini yupo huyo.
그렇죠.
Si ndio jamani?
근데 우리 집 안에, 내 안에 하나님이 딱 산다.
Kwa mfano ndani yangu Mungu anaishi sasa.
그러면은 성전.
Inakuwa hekalu, mimi nakuwa hekalu basi.
Bwana Yesu asifiwe. Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu. Haleluya. Na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. 우리가 이번 주간에 집중해야 될 말씀.
Neno la Mungu ambalo sisi tunapaswa kuweka umakini kwalo kwa wiki hii inayoanza.
진짜 이거 믿는다면
Kweli kama utaamini kitu hicho,
사람들이 안 믿는다니까.
watu hawaamini na kuambia kitu hiki.
안 믿어지는 거지.
Mambo haya hayaaminiki kwa hata wakitamani kuamini, hayaaminiki kwao, ndio maana hayaaminiki kwa usahihi kama wanatamani kuamini lakini hayaaminiki kwao, wanajikuta.
정확하게 이야기하면 안 믿어지는 거야. 믿고 싶은데 안 믿어지는 거야. 우리가 보통 사람이 아니라는 걸 알게 되는 거죠.
Utaweza kufahamu kwamba sisi sio watu wa kawaida, wewe sio mtu wa kawaida.
비록 가난하지만, 비록 힘이 없지만, 비록 배운 게 없지만
Ingawa ni maskini, ingawa hauna nguvu, ingawa hamna ambayo umejifunza uliosoma,
보통 사람이 아니에요.
utagundua kwamba wewe sio mtu wa kawaida.
Hekalu la Mungu,
Wewe ni hekalu la Mungu.
Nyumba ya Mungu. 저기 있는 nyumba ya Mungu 말고,
Sio nyumba ya Mungu ambayo ipo kule mnayoifahamu.
Bwana asifiwe. 아멘.
Amina.
하나님 말씀이라니까 이것이 한 믿어지게 해달라고 기도해야 되는 거지.
Muombeni Mungu ili muweze kuamini vitu hivyo, neno la Mungu hilo.
그래서 이 사실을 정말 믿고
Kwa hiyo uamini kweli huu ukweli. Uamini kweli.
기도하면
Ukiomba,
어떤 일이 생깁니까?
jambo gani linatokea?
우리 안에 계신 성령께서 역사하셔요.
Roho Mtakatifu ambaye yupo ndani yetu anafanya kazi wakati ule, atafanya kazi.
믿습니까?
Mnaamini jamani?
Bwana Yesu asifiwe. 믿음으로 진짜 함께 한다는 걸 알고 기도하면은 하나님이 성령께서 역사하시는 거예요.
Mkifahamu kwa imani, mkaamini, mkaomba, Mungu atafanya kazi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
하나님의 성령의 역사는 어떤 역사입니까?
Kazi za Roho Mtakatifu wa Mungu ni kazi zipi sasa?
창조의 역사요.
Kazi za uumbaji.
Bwana Yesu asifiwe. 자꾸 새롭게 되는 거예요.
Unakuwa mpya tu mara kwa mara, unajikuta.
근데 우리 렘넌트들하고 이렇게 보면은
Nikiangalia remnant hawa,
새로워지는 거예요. 새로워지는 거예요.
kila mara wanakuwa wapya tunawaona.
Mabadiliko inaonekana. Bwana Yesu asifiwe. 자꾸 새로워지는 거예요.
Wanakuwa wapya tu mara kwa mara.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 아침에 내가 저 하임이 딱 이거 바꾸다 하임이가 딱 앉아있더라고.
Leo asubuhi nimemuona Haim alikuwa amekaa pale nje.
하임이가 지난주까지만 해도 내가 이렇게 살리무를 하면은 인사를 하면은 그냥 이러고 있었거든.
Mpaka wiki iliyopita nilikuwa nikimsalimia alikuwa ananishangaa tu ananiangalia.
근데 오늘은 나를 딱 쳐다보더만은
Lakini leo aliponitazama
고개를 돌리더라고.
akageuza shingo yake pembeni.
이 머리가 큰 사람이 나타나니까 좀 그런지 모르겠지만은
Sijui unaenda mtu mwenye kichwa kikubwa ametokea mbele yake ndio maana ameamua ageuze shingo.
하여튼 내가 볼 때는 이게 하임이에게 mabadiliko야.
Mimi ninachokiona ni mabadiliko kwa Haim.
Bwana asifiwe. 선교사님이 딱 안 보는 것 같아도 여러분 다 보고 이렇게 기도하고 있어요.
Ni kama missionary hakuoni wewe kutazame, anakuona na kutazama na anakuombea ingawa wewe hujui.
이 조금 작은 이런 mabadiliko라도 내가 다 이렇게 보고 있다니까.
Hata kama una mabadiliko madogo namna gani, mimi nayaona eti.
Bwana Yesu asifiwe. 오늘 마가렛 딱 이 교회 나왔네.
Leo Margaret amekuja kanisani.
뭐 미스 탄자니아 같아 오늘 보니까.
Kama vile Miss Tanzania ameingia.
근데 마가렛이 교회 이렇게 안 나왔지만 내가 이 왓츠앱으로 소통을 계속 하고 있은 거야.
Ingawa alikuwa haonekani kanisani wakati fulani, lakini nilikuwa nawasiliana naye kwa WhatsApp yule Margaret.
오늘 딱 와서 또 말씀 들으니까 하나님 앞에 감사하네.
Leo amekuja. Namshukuru Mungu sana leo amefika hapa Mage, anaabudu na sisi.
또 혼자 안 오고 또 친구들 데려왔어요. 또
Usije peke yako, na haja peke yake pia ameleta marafiki wengine.
말씀 들으러 가자 이랬을 거 아니야.
Si angekuwa ameambiwa pia marafiki wengine, twende tukasikie neno la Mungu.
할렐루야. 이 변화된 이런 모습이다 보니까 변화된 거예요.
Taswira za mtu kubadilika hizo naziona.
그래서 고린도후서 5장 17절 말씀에 뭐라고 하고 있습니까?
Ndio maana angalia Wakorinto wa pili 5:17, neno la Mungu linasemaje?
새로운 피조물이다.
Viumbe vipya, kiumbe kipya.
날마다 새로워집니다.
Kila siku nakuwa mpya tu.
우리 나이 드신 분들은 이제 나이가 더 먹을수록 이게 자꾸 늙잖아.
Hata ninyi ambao umri unaenda kadri umri unavyoenda mnajiona kama vile mmezeeka, eh?
그런데 속사람
Lakini ule utu wa ndani
날마다 새로워져.
kila siku unafanywa upya.
Bwana Yesu asifiwe. 날마다 새로워져 가지고 이제 이 세상을 떠날 때 정말 확실한 믿음을 가지고 하나님 나라로 가게 되는 거예요.
Kila siku unafanya upya na unapata uhakika kwenye ulimwengu, na mara baada ya kuondoka hapa unakwenda kule mbele za Mungu.
그러니까 우리 비비를 이렇게 보면은 야, 비비 너무 많이 바뀌었어 이게.
Ukimwangalia bibi amebadilika sana, Bibi Junior.
우리 교회에서 제일 이쁜 것 같아.
Naona ni mrembo zaidi kuliko wengine wote hapa kanisani.
할렐루야. 얼마나 많이 바뀐지 몰라.
Kabadilika sana namna gani?
그 애들이 왜 이렇게 좋아하냐?
Kwa nini nyinyi mnapenda sana hicho kitu?
지금 뭔 이야기 합니까?
Mimi naongea kitu gani sasa hivi?
요거 믿고 진짜 기도하면은,
Ukiamini kitu hiki na kuomba,
요거 믿고 진짜 기도하면은
ukiamini na kuomba kweli,
우리가 할 수 없는 그런 창조의 역사로 성령께서 역사하신다 이 말이에요.
kazi za uumbaji ambazo sisi hatuwezi kuzifanya, Roho Mtakatifu anazifanya ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. 성령의 역사로만 자, 우리의 현장을 바꿀 수가 있어요.
Tunaweza kubadilisha mashamba yetu kwa kazi za Roho Mtakatifu tu.
우리의 힘으로는 바꿀 수가 없어.
Kwa nguvu zetu hatuwezi kubadilisha
Bwana Yesu asifiwe. 우리의 현장,
mashamba yetu.
이 나라는 이게요, 너무 나를 괴롭힐 때가 많다니까.
Hii mimi inanisumbua na kunichokoza mimi sana.
내 마음은 그렇게 안 하고 싶은데,
Moyo wangu hautamani wala hautaki kufanya hivyo.
내 마음은 참 잘하고 싶은데,
Moyo wangu unatamani kufanya vizuri kweli,
이 뭔가가 나를 잡고 있는 게 있다니까.
lakini kuna kitu ambacho kinanikamata mimi najikuta.
바울은 내가 그리스도와 함께 십자가에 못 박혀 죽었네.
Paulo anasema mimi nimesulubiwa pamoja na Kristo pale msalabani,
그런즉 이제는 내가 산 것이 아니다.
lakini si mimi ninayeishi tena,
내 안에 그리스도께서 사신 것이다.
bali Kristo anaishi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. 이제 내가 사는 것은 나를 위해 사는 것이 아니라 내 안에 계신 하나님의 아들을 믿는 믿음으로 사는 것이다.
Na kuishi kwangu tena sio kwa ajili yangu, bali naishi kwa ile imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akanifia nafsi yangu aliyeko ndani yangu.
내가 죽어야 되는데 자꾸 내 욕심이 나오는 거야, 내 욕심.
Mimi lazima nife, lakini tamaa zangu zinakuwa zipo, zinafanya kazi.
그리고 내 끝, 이익 되는 거 있잖아, 이런 거.
Kitu changu, mambo ambayo yanakuwa faida kwangu, yale mafanikio fulani, mwisho wa siku nakwenda kufeli kwa mambo hayo kweli.
성공. 결국 실패하거든. 오직 그리스도.
Kristo pekee.
그것 때문에 공부하는 거 아니에요.
Si ndio maana watu wanasoma kwa ajili ya mambo yale.
오직 하나님의 나라.
Ufalme wa Mungu pekee,
오직 성령.
Roho Mtakatifu pekee.
이게 돼야 되는데 뭐 다른 동기를 많이 가지고 있는 거예요.
Badala ya kuwa hivyo, mtu anakuwa na motivations zingine.
그게 바뀌기 전에는 하나님이 응답을 안 하셔요.
Kabla ya kubadilika hapo, Mungu hawezi kukujibu.
Bwana Yesu asifiwe. 루승구 전도사가 아이고 나한테 할 말이 있다고 그러더라고.
Lusungu, mwinjilisti Lusungu aliniambia na neno la kuniambia.
그래서 이제 오토바이가 하나 필요하대.
Aliniambia anahitaji pikipiki moja.
오토바이 그 현장 이렇게 다니려면은 저 현장을 많이 다니거든.
Ili kutembea shamba la Bwana, watu wanatembea sana mashamba ya Bwana vijijini huko.
기지진이에 다니려면은 우리 교회 차가 있는데 교회 차로는 이렇게 다니기 힘들어요.
Tuna gari letu la kanisa, lakini ile gari kutembea nalo ni ngumu kidogo.
그래서 자기가 이제 오토바이를 사려고 돈을 많이 모았어요.
Akaniambia kwa ajili ya kununua hiyo pikipiki ameshakusanya pesa nyingi anazo.
170만 실링을 모았어요.
Amekusanya kama milioni 1 hivi na laki 7.
근데 한 100만 실링이 모자라는 거야.
Lakini anapungukiwa kama milioni 1 hivi akaniambia.
내보고 좀 빌려달라고 해요.
Akaniambia mzee, naomba unikopeshe uniazime.
그냥 달라는 게 아니고 빌려달래.
Sio tu akaniambia naomba unikopeshe uniazime.
그래서 내가 좀 기도를 더 하지 하는 생각이 들더라니까.
Kwa nikawaza, je, hakuna sababu ya kumwomba Mungu tena?
나는 사실은 루승구를 위해서 기도하면서 이 차가 하나 필요하겠다 이런 생각을 하고 있었거든요.
Kiukweli mimi katikati ya kumwambia Lusungu nilikuwa nawaza anahitaji gari huyu moja.
근데 루승구가 너무 빨리 이야기해가지고 지금
Lusungu ameongea haraka sana hicho kitu.
차가 오다가 지금 도로 돌아간 것 같아.
Kwa sasa
차가 삐끼삐끼로 바뀐 것 같아.
hivi gari imebadilishwa imekuwa pikipiki sasa, ambaye nilikuwa namuombea yeye.
그래서 내가 야, 그 삐끼삐끼 막 진짜 위험해.
Nikamwambia pikipiki ni hatari.
에미한테 물어봤어?
Nikamuuliza, umemuuliza Emi?
지한이한테 물어봤어?
Umemuuliza Jiani?
삐끼삐끼 타다가 막 죽어가지고 과부된 사람 너무 많아.
Katikati ya kutembea na pikipiki watu wamepata ajali wengi sana, wamekuwa wajane kwa kuacha na waume zao.
위험하기 때문에 한번 더 기도해보자.
Ni hatari, tumuombe Mungu tena bwana.
니 굉장히 중요한 사람인데
Kwa sababu wewe ni mtu wa muhimu sana.
그 삐끼삐끼 타다고 하면 되겠냐.
Ukiendesha pikipiki wewe nini kitatokea hatujui.
그러니까 내가 이제 체크한 게 뭐냐 하면은 열정이 있는 거야.
Kitu ambacho nimekicheki ni nini? Ana ile hamu.
이 열정이 자기에게서 나온 건지.
Hii hamu najiuliza inatoka kwake?
루순구 보면 딱 추진력이 있잖아. 추진력이. 이 밀어붙이는 게 있잖아.
Kuna kitu ambacho Mzungu anakifanya cha kusukuma vitu vile.
자기 어떤 desire 여기서 나온 건지,
Najiuliza hii design inatoka kwake au sehemu nyingine?
아니면 진짜 현장에 렘넌트들을 찾아가 가지고 그들을 살리겠다는 여기서 나온 건지.
Au design inatoka kwenye kufahamu kwamba kuna remnant kule lazima niwatafute na kuwaokoa, au inatoka huko?
그래서 일주일 동안 기도했다니까요.
Nilimwomba Mungu mimi kwa wiki nzima.
일주일 동안 기도했는데,
Nilimwomba Mungu kwa wiki nzima.
루sun구가 현장에 가려고, 또 여러분 아시다시피 루sun구 몸무게 많이 나가잖아.
Sasa nafahamu Lusungu anatamani ile sema la Bwana, ana pia uzito wake bado ni mkubwa.
그래서 좀 다니기 힘든가 봐.
Inaonekana kukimbia yeye hawezi.
내 생각엔 그냥 뛰어다니면 되는데,
Mimi kwa mawazo yangu najua kabisa kwamba alipaswa anaenda tu mguu anakimbia.
복음을 위하여.
Kwa ajili ya Injili.
Bwana Yesu asifiwe. 정말 이 렘넌트를 위하여.
Kwa ajili ya remnant kweli.
야, 이런 중심이 보이는 거예요.
Nimeweza kuona center ya moyo wake hiyo kwanza.
그래서 내가 루sun구 전도사를 위해서 내가 100만 원 그냥 내기로 그렇게 딱 결정을 했어요. 마음속에.
Kwa ndani ya moyo wangu nimeshaamua kumpa hiyo milioni 1.
빌려준 게 아니고.
Sio kwamba nakuazima, nakupa.
나중에 또 지가 돈 많이 벌면 나 갚아주겠지.
Najua huko mbele Mungu akiruhusu akileta pesa mingi huenda atanipa nipa kidogo atanirudishia sijui.
아니면 지가 또 목사 되면은 또 다른 부교역자들 이렇게 도와주겠지.
Au akiwa mchungaji siku moja atawasaidia basi wasaidizi wake wengine huko siku moja, najua naamini kwa ajili ya Injili.
복음을 위하여. Bwana Yesu asifiwe. 그래서 내가 마지막으로 하나 물어봤다니까.
Kwa nikamuuliza kitu kimoja mwishoni.
야, 니 kichwa kikubwa 헬멧, 니한테 맞는 머리가 큰데 니한테 뭘 헬멧이 있냐 임마.
Nikamuuliza, wewe mbona una kichwa kikubwa hivyo, kuna helmet ambayo itakutosha wewe?
이때 헬멧 있대.
Akaniambia ipo.
오케이, 오케이.
Nikamwambia okay.
이게 내 힘으로 안 된다니까요.
Mimi kwa nguvu zangu haiwezekaniki.
내 계획, 어떤 내 어떤 그 동기 이런 것만 있잖아요.
Kitu changu, motivation zangu, si vipo vitu kama hivyo?
그리스도와 함께 죽어야 된다.
Lazima nisulubiwe na Kristo, vyote vife na Kristo.
이게 성령의 역사가 아니고는 안 된다니까 이게.
Bila kazi ya Roho Mtakatifu ya mambo hayawezekaniki.
나 이걸 말 안 하기로 했어 이제.
Kila siku nilikuwa nataka nisiongee, lakini najikuta naongea.
말 안 하기로 했어요.
Nilikuwa nataka nisiongee kitu hichi.
기도하면 하나님 역사하시잖아.
Ukimwomba Mungu anafanya kazi.
그것도 시공간을 초월했어.
Na sivyo tu kwa kuvuka muda na nafasi Mungu anafanya kazi.
우리 자녀들이 저기 멀리 있다.
Watoto wangu wapo kule mbali kwa mfano.
저 다레살람 뭐 음베야 멀리 있어.
Wako mbali Dar es Salaam, Mbeya kule kwa mfano.
여기서 기도하면 이 성령께서는 삐끼삐끼가 필요 없어.
Ukiomba Mungu hapa, Roho Mtakatifu hahitaji pikipiki.
달라달라가 필요 없어.
Hahitaji daladala Roho Mtakatifu.
은대개가 필요 없어.
Hahitaji ndege.
Bwana Yesu asifiwe. 여기서 기도하면 그 역사하시는 거예요.
Ukiomba hapa yeye anafanya kazi kule.
할렐루야. 얼마나 감사합니까?
Ni jambo la kumshukuru Mungu kukubwa namna gani?
우리가 그런 축복받은 존재라니까요.
Sisi tumepata baraka kubwa namna hiyo.
이 가정이 내 마음대로 됩니까, 여러분?
Jamani, familia yangu iliweza kwenda kama inavyotaka.
부부가 아니라 원수라, 원수.
Wanasema wanandoa sio tu wanandoa, hawa ni maadui.
처음에 결혼할 때는 난 네 없으면 못 산다.
Wakati wa kufunga ndoa wanasema bila wewe siwezi kuishi, wanaambiana hivyo.
1초도 못 산다.
Hata sekunde moja siwezi kuishi, eti wanaambiana hivyo.
Ninakupenda sana. 이래가지고 결혼해가지고.
Wanaambizana hivyo, alafu wanafunga ndoa eti.
예? 조금 이렇게 살다 보면은 몇 번 부딪히고 막 싸우고.
Katikati ya kuishi kidogo tu, wakiungana kidogo tu wanaanza kugombana.
그리고 또 서로 말이 안 맞아.
Maneno yao yanakuwa hayamechi ya watu.
마음이 안 맞아.
Mioyo yao haimechi ya watu.
원수, 원수.
Adui yule.
원수가 멀리 있는 게 아니고 집 안에 있다니까.
Adui hayuko mbali, yuko nyumbani kwako.
그냥 혼자 사시는 분들은 혼자 편하게 사시면 돼.
Wanaoishi peke yao ni bora tu muishi peke yenu mkiwa mmerelax.
Bwana Yesu asifiwe. 예수님이 내 신랑이라.
Yesu ni
Mume wangu.
mume wangu.
Biblia imesema Biblia.
Biblia imeandika hivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
뭐 결혼해가지고 또 다 안 맞다니까, 그게.
Kufunga si ndoa tena, haya mechi hayo mambo.
진짜 결혼하려면
Kweli ukitaka kufunga ndoa
정말 언약이 확실한 사람.
lazima uwe mtu ambaye kweli ana uhakika kwenye agano la Mungu.
그리스도로만이 부부가 서로 통할 수 있어요.
Hawa na ndoa lazima tu waweze kuwasiliana kwa Kristo pekee.
부모하고 자녀하고 그리스도로만이 하나가 될 수 있다니까.
Watoto, wazazi wanaweza kuwa kitu kimoja tu kwa namna ya Kristo. Hawa na ndoa.
아멘. 그 그리스도 모르면은 안 맞게 돼 있다니까.
Usipomfahamu Kristo huwezi.
그 가족을 어떻게 우리가 바꿀 수 있습니까?
Unaweza kubadilisha zile familia zetu sisi, tunawezaje kuzibadilisha? Haiwezekaniki.
성령의 역사.
Kazi za Roho Mtakatifu.
기도하면은 성령 역사하신다 이 말이에요.
Ukiomba Mungu, Roho Mtakatifu anafanya kazi, maana yake ni hiyo.
붙잡으시기 바랍니다.
Kamateni kitu hicho.
아멘. 기도하면 돼.
Ukimwomba Mungu tu basi inatosha.
그리고 자, 우리가 하고 있는 일,
Na pia kazi ambazo sisi tunazifanya.
우리 렘넌트들은 이거 쉽지 않잖아.
Remnant wetu jamani, hiki kitu sio rahisi.
Bwana asifiwe. 딱 공부 좀 집중하려고 하면은
Unajaribu kuwa na umakini wa kusoma.
이상한 뭐가 띵 하고 오는 거야.
Kitu cha ajabu kinatokea kichwani kwako tena kinarudi.
삼부사가 떠오르고
Sambusa zinatokea kichwani huku unasoma.
만다지가 떠오르고.
Maandazi yanakujia kichwani.
나는 중학교 다닐 때 내가 짝사랑하는 여자친구가 있었어요.
Kwa na msichana mmoja wakati tunasoma shule ya sekondari alikuwa nampenda bila yeye kujua.
말도 한 번도 안 해봤어. 말도.
Sikuwahi kumwongea hata maneno kwake, kumwambia neno lolote, sikuwahi kumwambia.
짝사랑.
Upendo wangu mwenyewe kumpenda ndani yangu bila yeye kujua.
그래가지고 아유, 공부 좀 하려고 하면은
Kwa najaribu kusoma kwa bidii, anatokea kichwani.
생각을 집중이 안 돼요.
Umakini hauwezekaniki.
집중이. 여러분, 이 현장이, 일하는 현장이 만만치 않잖아요.
Jamani, si mashamba ambayo mnafanya kazi yako mengi.
Bwana asifiwe. 이 돈을요, 이 아무리 땅을 파봐요 돈 안 나옵니다.
Pesa hata ukichimba ardhi namna gani chini haitokei huko chini pesa.
돈 벌기 쉽지 않다니까 이게.
Kutengeneza pesa sio kitu rahisi jamani.
그렇잖아요.
Sivyo jamani?
이 현장에 자, 하나님의 나라가 임해야 된다.
Lazima ufalme wa Mungu ushuke kwenye shamba hili.
사단이 완전히 역사하고 있다니까.
Shetani anafanya kazi kabisa.
Bwana asifiwe. 하나님의 나라가 기도하면은 성령께서 역사하시고 하나님의 나라가 임해요.
Ufalme wa Mungu lazima ushuke. Kama Mungu Roho Mtakatifu anafanya kazi na ufalme wa Mungu unashuka huko.
Bwana asifiwe. 그리고 자, 성령이 역사하시면 우리가 사람들을 살릴 수 있게 됩니다.
Na pia Roho Mtakatifu akifanya kazi tunaweza kuwaokoa watu wengine.
사람들을 도와줄 수 있게 되고
Tunaweza kuwasaidia watu wengine.
사람들을 살리게 된다니까.
Tunaweza kuokoa watu wengine.
살리는 사람이 돼야 돼요.
Tunakuwa watu ambao tunaweza kuokoa watu wengine.
Bwana asifiwe. 그 사람은 하나님이 막 너무너무 기뻐하셔가지고 그 사람 따라다니면서 축복하신다니까.
Mtu anayo Mungu atafurahi naye sana, Mungu atamfuata yule mtu akimbariki mahali mahali anapokwenda.
근데 우리가 살릴 수가 없어요.
Sisi hatuwezi kuokoa wale.
하나님이 역사하시면 사람이 살아난다는 거예요.
Mungu akifanya kazi, wale watu wanaweza kuwa hai na kupona.
아멘. 두 번째로
Namba 2,
우리가 기도하면은 자, 우리 안에 계신 성령께서 우리에게 힘을 주신다.
tukiomba sisi Roho Mtakatifu ambaye yuko ndani yetu anatupa nguvu.
힘이 없으면은 이제 절대로 세상을 이길 수가 없고
Bila kuwa na nguvu kamwe huwezi kuushinda huu ulimwengu kwanza.
이 사단과 귀신의 세력을 이길 수가 없어.
Huwezi kumshinda shetani na yale mamlaka yake, huwezi kuyashinda.
지금 이 순간에도 요 사단의 세력은 역사하고 있다니까.
Hata sasa hivi muda huu mamlaka ya shetani yapo yanafanya kazi.
우리의 마음과 생각을 막 혼미케 하고 흔들고 있다니까. 지금 이 순간에도.
Yanafanya mioyo yetu na mawazo yetu yawe na giza, yafifie.
Bwana asifiwe. 우리가 그걸 어떻게 이길 수 있어?
Na sisi kushinda vitu hivyo tunawezaje kushinda?
힘을 얻어야 돼.
Lazima tupate nguvu basi.
힘을 얻어야 돼.
Lazima tupate nguvu.
Bwana asifiwe. 탄자니아, 아프리카, 보통 나라들이 다 가난하지 않습니까, 여러분?
Tanzania na huko Afrika nchi nyingi si maskini.
그래서 늘 걱정하는 게 뭡니까?
Na kitu gani ambacho unakiogopa muda wote?
무엇을 입을까?
Nitavaa nini?
무엇을 먹을까?
Nitakula nini?
어디서 살아야 되나?
Hivi nitaishi wapi?
요거 때문에 늘 이제 시달리는 거예요.
Kwa sababu hayo mambo natangatanga wanawaza.
그래서 교육도 많이 못 받고
Ndio maana hata elimu hawajapata vya kutosha.
뭐 가진 게 없어.
Hamna ambacho wanacho.
그런데 여러분 감사하시기 바랍니다.
Lakini jamani, mshukuruni Mungu.
여러분 지금 말씀 듣고 있잖아요.
Ninyi si mko hapa mnasikiliza neno la Mungu?
Bwana asifiwe. 이 진짜 복음의 말씀을 듣고 있잖아.
Mnasikiliza neno la Mungu, Injili sasa hivi.
진짜 이 말씀 믿고 여러분들이 자 진짜 힘을 얻으면, 영적인 힘을 얻어버리면은
Mkiamini kweli neno la Mungu na mkapata nguvu za kiroho,
하나님이 여러분들을 쓰시는 거예요.
Mungu atawatumia nyie.
아니, 나는 아무 힘이 없어.
Mimi kwa mfano sina nguvu zozote, hata pesa sina, sijasoma, ni maskini.
돈도 없고 못 배우고 가난하고, 근데 영적인 힘까지 없으면 어떻게 됩니까?
Lakini nisipokuwa hata na nguvu za kiroho, unajua nitakuwaje?
세상에 노예되는 거예요.
Na kuwa mtumwa wa ulimwengu.
세상에 나와서 모든 상처를 다 받는 거라.
Enda kwenye ulimwengu napata majeraha yote kule.
우리 부모가 왜 나를 낳았을까?
Kwa nini wazazi wangu wamenizaa mimi?
왜 우리는 이렇게 가난하지?
Kwa nini sisi ni maskini?
이렇게 불만하고 만나는 모든 사람들에게 다 상처를 받는 거예요.
Takuwa na kuto kuridhika. Utapata majeraha na kila mtu kila siku.
그런데 우리가 힘을 얻으면 우리의 힘이 아닙니다.
Lakini tukipata nguvu sisi, sio nguvu zetu hizo.
Bwana asifiwe. 하나님이 주시는 이 성령의 능력을 얻으면
Tukipata uwezo wa Mungu ametupa kwa Roho Mtakatifu,
모든 사람을 살릴 수가 있어요.
tunaweza kuokoa watu wote.
아프리카 사람들이 지금 강대국, 저 미국, 유럽으로 옛날에 많이 잡혀갔어요.
Sasa hivi Waafrika wengi walikamatwaga zamani, wapo kule Ulaya na hata Marekani wapo.
그 사람들이 다 237 강대국 살릴 수 있는 문이 되는 거예요.
Hawa watu wote watakuwa milango ya kuokoa mataifa yenye nguvu na mataifa 237.
나는 여러분들 중에 딱 한 사람 이런 힘을 얻을 수 있는 이런 한 사람 일어나기를 내가 기도하고 있다니까.
Katika mimi naomba Mungu amtokeze mtu mmoja tu ambaye atapata hizo nguvu, huyo mtu atokee aonekane.
Bwana asifiwe. 이런 사람 딱 한 사람 나와버리면은
Akitokea tu hata mmoja mtu aina hiyo,
아프리카 다 살아버려요.
Afrika yote inapona inakuwa hai.
아프리카뿐만 아니라 전 세계가 다 산다니까요.
Sio tu Afrika, ulimwengu wote unapona unakuwa hai.
성경에 보면은 Remnant 7명이 나오잖아요.
Biblia inaelezea wale remnant 7 eh?
이 Remnant 7명들이 뭐 부모가 좋은 그런 배경 속에서 태어난 사람이 아니야.
Hawa sio watu ambao walizaliwa kwa wazazi wazuri au wazazi ambao walikuwa na background nzuri, hapana.
여러분들보다도 더 힘든 그런 배경 속에서 사실은 태어난 사람.
Wengine kweli walizaliwa hata kwenye mazingira magumu na mabovu kuliko hata nyie.
Bwana asifiwe. 여러분들 이 언약 다 붙잡아야 돼요.
Kwa lazima ukamate hilo agano.
하나님이 여러분들을 통해서 자, 아프리카와 전 세계를 살리기를 원하신다. 이거 딱 붙잡아야 돼.
Kama tena kwamba Mungu anatamani kuiokoa Afrika yote na ulimwengu wote kupitia ninyi, kupitia wewe. Kamata kitu hicho.
공부해야 되겠죠. 공부.
Sasa lazima usome, eh?
돈도 벌어야 되겠죠.
Sasa lazima pia utengeneze pesa, eh?
그걸로 안 돼.
Kwa mambo hayo haiwezekaniki. Unaweza ukafanya lakini haiwezekaniki.
지금 얼마나 뛰어난 과학자들이 많이 나오고 있습니까?
Sasa jamani, wanasayansi wengi wangapi hodari wanatokea sasa hivi?
전 세계에 아주 뛰어난 그런 의사들이 많이 나오고 있습니다.
Madaktari ambao ni hodari sana kwenye ulimwengu wapo wanatokea sasa hivi.
그리고 아주 공부를 많이 하고 대단한 정치인들도 많이 나오고 있죠.
Hata wanasiasa ambao wamesoma sana wazuri wapo wanatokea sasa hivi, wanasiasa.
그런데요, 지금 강대국은 정신병 시대가 와버린 거예요.
Lakini
정신병 시대.
msimu wa magonjwa ya kiakili umewakuta hawa mataifa yenye nguvu.
사람들이 정신이 다 분열돼가지고
Akili zao zimetawanyika hawa watu.
뭔가에 집착하고 뭐 가마타 돼가지고 그래가지고 지금 마약을 하고
Wamedanganywa na kitu fulani. Wamekamatwa na kitu fulani. Wanatumia madawa ya kulevya.
뭔가 딴 데 이렇게 막 집착하고 있다니까.
Wanadanganywa mahali fulani, wamekamatwa mahali fulani na kitu fulani.
뭐 정신병 시대요, 정신병.
Msimu wa magonjwa ya kiakili.
지금 청소년 문제를 해결을 할 수가 없어.
Matatizo ya vijana haya hayawezi kusuluhishika.
탄자니아 좋은 나라요.
Tanzania jamani ni nchi nzuri sana.
Bwana Yesu asifiwe. 저 미국 간 데가 언제 총 맞을지 몰라.
Hatujui, uende ukienda Marekani utapigwa risasi.
그 뭐 청년이 그 총 들고 초등학교 가가지고 막 쏴 죽이고.
Kuna kijana mmoja alienda kule kwa shule ya msingi akawapiga watu risasi kule, watoto wanafunzi.
이 정신병, 청소년 문제, 마약 이걸 해결할 수가 없는 거야.
Magonjwa ya akili, matatizo ya vijana, madawa ya kulevya hayawezi kusuluhishika hayo kirahisi.
과학자가 해결 못해.
Wanasayansi hawawezi.
의사들도 해결 못해.
Madaktari pia hawawezi.
정치인도 해결 못해.
Wanasiasa ndo hawawezi.
하나님이 해결할 수 있어요.
Mungu peke yake anaweza kusuluhisha.
예수님은 사람이 도저히 고칠 수 없는 문둥병을 고쳤습니다.
Yesu alitibu ule ukoma ambao mwanadamu asingeweza kutibu.
귀신에게 잡혀있는 이런 사람들을 많이 고쳤어요.
Watu wengi walikuwa wamekamatwa na mapepo, Yesu aliwatibu na kuwafungua.
우리가 예수 이름으로 기도하면은 성령이 역사하신단 말이에요.
Tukiomba sisi kwa jina la Yesu, Roho Mtakatifu anafanya kazi. Nakwambia,
나는 기도 몰랐을 때 맨날 omba omba 기도했다니까.
wakati nilikuwa sifahamu maombi, nilikuwa naomba maombi ya kuombaomba tu.
그런데 하나님이 우리에게 주신 이 권세를 사용하는 기도가 성경에 있지 않습니까?
Lakini je, maombi ya kutumia mamlaka ya Mungu hayapo kwenye Biblia? Hayajaandikwa kwenye Biblia? Si hapo?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina la Yesu Kristo toka pepo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
기도하면은 지금 당장 역사 안 일어나도 역사합니다.
Ukiomba hata kama mara hiyo kazi hazitokea, lakini kazi za Mungu zinaanza kutokea kwa muda.
중요한 건 믿음, 믿음.
Cha muhimu sana ni ile imani.
자녀들을 위해서 기도해야 된다. 지금 기도 많이 해놔야 된다.
Omba kwa ajili ya watoto wako. Omba maombi mengi kwa ajili ya watoto.
렘넌트들을 위해서 기도해야 된다.
Ombeni kwa ajili ya remnant.
엄마들이 특히 기도를 많이 해야 돼요.
Kina mama mnapaswa kuomba sana.
Kwa jina la Yesu Kristo toka maskini, toka ujinga, toka magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. 기도해야 된다.
Ombeni Mungu.
Nguvu za Roho Mtakatifu. 우리는 영적인 존재예요.
Sisi ni viumbe wa kiroho.
네, 영적인 힘이 있어야 돼요.
Lazima tuwe na nguvu za kiroho basi.
Bwana Yesu asifiwe. 영적인 힘이 있으면은 우리가 육신을 또 정신을 초월할 수 있어요. 초월.
Tukiwa na nguvu za kiroho tunaweza kutranscend nguvu za kiakili na za kimwili ndani yetu.
그리고 어떤 힘이 있어야 됩니까?
Na nguvu gani pia unapaswa kuwa nayo nyingine?
자, 지혜의 힘이 있어요. 지혜.
Nguvu za kihekima.
지혜.
Nguvu za kihekima.
지혜가 있어야 된다니까. 지혜가.
Lazima uwe na hekima.
솔로몬이 하나님께 구한 것이 바로 지혜였어요.
Kitu ambacho Sulemani alitafuta mbele za Mungu kilikuwa ni hekima.
Bwana asifiwe. 특히 우리 어머니들이 지혜가 있어야 돼.
Hasa hasa kina mama.
지혜가.
Lazima muwe na hekima.
Bwana asifiwe. 이거는 다르살람 chuo kikuu 가도 안 배워준다니까.
Haya mambo hata Dar es Salaam University hawezi kukufundisha.
하나님이 주시는 지혜.
Hekima ambazo Mungu amenipa.
할렐루야. 초등학교 못 나와도 괜찮아요.
Hata kama hujamaliza shule ya msingi,
하나님 주시는 이 지혜의 힘을 가지면은 완전히 이 세상에서 승리할 수 있어요.
ukiwa na hizo nguvu unaweza kushinda kikamilifu kabisa kwenye ulimwengu.
성령 충만 속에 들어있는 거예요, 이게.
Haya mambo yapo ndani ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
그리고 육신적인 힘이 또 필요한 거야.
Pia unahitaji nguvu za kiafya.
Bwana asifiwe. 건강도 필요하다고.
Afya unahitaji manake.
건강.
Afya.
여러분들은요, 지금 아주 건강식을 먹고 있네요. 건강식.
Lazima ninyi mle vyakula vya kiafya sasa hivi.
그거 마라게 있잖아, 마라게.
Yale maharage yale
그게 몸에 진짜 좋은 거라니까.
ni mazuri sana kwa mwili wako, kwa afya.
막한데?
Makande
막한데 그 안에 이제 벌레 들어있는 거 이런 건 좀 그래.
yale makande ambayo yana wadudu kule, kidogo yana shida.
그래서 모시 테크니컬 그 막한데 벌레 들어있는 거 먹고 이제 배탈 나가지고 있잖아.
Nisio kwenda msitaki kule nikala makande ya wadudu kule, tumbo lilinisumbua.
그래가지고 저 마이키 저 맨날 화장실 가고 그러더라고.
Kwa Mike nikawa namuona Mike kila siku tu anaenda chooni kule anaharisha.
설사병 만나가지고. 지금 그 옥수수, 막한데 이런 것도 못 먹는 그런 사람들이 너무 많은 거예요.
Hata sasa hivi tunapoongea hapa ni watu wengi sana hawawezi hata kula hayo makande wala hayo mahindi, hawana hiyo nafasi ya kula, hawana uwezo.
하나님께 감사함으로 먹으면 되는 거예요.
Lazima ule hiyo kitu kwa moyo wa shukrani mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. 그래 내가 우리 렘넌트들의 건강이 중요하잖아.
Kwa mtoto jamani, afya kwao si muhimu sana.
그래서 내가 이제 매주 내가 pilau 하려고 생각하고 있어요.
Sasa hivi nawaza kila wiki ndio nawapikia pilau.
새끼들이 뭐 아멘을 안 하냐?
Hamsemi amina.
안 할래, 안 할래?
Ah, basi sitawapikia. Nimechelewa.
그러면 이제 자, 하나님이 uchumi를 이제 주시잖아.
Mungu si anatupa uchumi?
Bwana Yesu asifiwe. 너희가 주라 그래, 주라.
Wapeni ninyi.
주면은 막 흔들어 넘치도록 막 해가지고 안겨주리라.
Mkitoa alisema atawapa katika namna ya kusukasuka na kutikisa, atawarudishia.
Bwana asifiwe.
Atawabariki.
저기 그 미션홈에
Kule Mission Home.
누구라고 내 이야기는 안 하겠는데
Sitawaambia ni nani.
자기 혼자 뭐 사와가지고 있잖아.
Ananunua peke yake si nini?
혼자서 방에 딱 해가지고 숨어가지고
Alikuwa anaingia chumbani peke yake kule, anajificha, anakula.
먹고 있더라고.
Alikuwa anakula, nilimuona.
그러지 마시기 바랍니다.
Msifanye hivyo jamani.
그래서 내가 야, 회충약을 먹으라 그래서 회충약을.
Nikamwambia bwana, kula dawa za minyoo.
아니, 민요가 많이 들어있으니까 밥을 똑같이 먹는데 왜 지만 배가 고프냐고.
Kwa sababu ana minyoo ndio maana tena anaenda anakula peke yake. Tumekula pamoja tena anaenda anakula peke yake tena. Anarudia.
똑같이 밥 먹었는데 한 2시간 있다 지 혼자 가가지고 먹고 있는 거야.
Tumekula wote pamoja. Baada ya saa 8 anaenda kula mahali tena anajificha anakula peke yake tena.
다와야 민요를 먹어라.
Nikamwambia kula dawa za minyoo.
생각해봐 여러분.
Jaribuni kufikiri.
그 어린 아이 한 명이 물고기 2마리 보리떡 5개 자기 도시락을 이렇게 내놨잖아요.
Mtoto mdogo alikuwa ameandaa lunch box yake ya samaki wawili na mikate mitano, fikirini.
Bwana asifiwe. 예수님이 그걸로 기적을 일으키셔서 5,000명, 남자만 5,000명을 먹였잖아.
Kwa kitu hicho Yesu akafanya ishara akawalisha wanaume 5,000.
그리고도 남았잖아.
Na sivyo tu kikabaki.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 진짜 할 수만 있다면은 많은 게 아니라 하나님 앞에도 드리고
Kama tunaweza. Kweli kama tunaweza, sio kingi hata kidogo, lazima tuweze kuweza kumtolea Mungu.
하나님 앞에 한번 감사해봐요. 감사.
Mshukuruni Mungu jamani.
그럼 감사할 게 자꾸 생겨난다니까.
Utapata mambo mengi zaidi ya kumshukuru Mungu na zaidi na zaidi ukitoa shukurani.
Bwana asifiwe. 또 헌금하라니까 약간 좀 슬퍼지는 것 같아.
Nimewambia mambo ya kutoa na watu wanaanza kuhuzunika hapa tena.
아니 진짜 해보라니까.
Kweli nawaambia jaribuni.
그리고 하나님 경제 축복을 주셔야 돼.
Mungu atawapa baraka za kiuchumi nyie.
하나님의 빛의 경제 축복을 받아야 돼.
Lazima mpate ninyi baraka za uchumi wa nuru wa Mungu.
할렐루야. 그리고 마지막으로
Na mwishoni
이 제자들의 이 축복을 받는 거예요.
utapata baraka za wanafunzi.
제자가 자꾸 이렇게 하나님 붙여주시는 거예요.
Mungu atakuunganisha na kutanisha na wanafunzi wake tu mara kwa mara.
Wafanyakazi.
Wafanyakazi.
Bwana Yesu asifiwe. 지난주에 축구 코치 그 사람 저 만나러 여기 풋볼 아카데미 거기 갔다니까.
Wiki iliyopita nikutana na kocha mmoja wa mpira wa miguu kwenye football academy moja hapo mjini.
엘리사피 마칼라이라고. 이야, 이 친구 완전 막 진짜 딱 준비된 깨끗한 사람이야.
Anaitwa Elisafi Malakai, ameandaliwa, ni yuko safi kabisa.
외국에서 공부해가지고 영어도 잘하고 또 믿음도 좋아.
Amesoma huko nje ya nchi. Hata Kiingereza anaongea vizuri sana. Na hata imani yake ni nzuri.
자기 어머니가 또 목사야.
Mama yake ni mchungaji.
자기 엄마가 여기 또 정부 그 공무원 출신이에요.
Mama yake alifanya kazi hapo mkoani, ofisi za serikali.
근데 이 친구가 50명의 아이들을 데리고 그 아이들을 먹이면서 지금 축구를 가르치고 있는 거예요.
Sasa hivi anawafundisha mpira wa miguu watoto kama 50 huku akiwalisha chakula pale.
축구뿐만 아니야.
Sio tu mpira wa miguu.
문화사역자예요. 문화.
Huduma ya utamaduni.
아이들의 잘하는 걸 이렇게 찾아가지고 그걸 develop 해주는 이런 사역을 하고 있다는 거예요.
Anafanya huduma ya kuangalia huyu anafanya vizuri kitu gani, anaendeleza kwenye vitu ambavyo anaweza kuifanya vizuri zaidi.
그리고 recycle system 이런 걸 가져와가지고 쓰레기 같은 거 있잖아요. 그런 걸 가져와가지고 다시 이렇게 하는 그걸 하고 있더라니까.
Na pia anafanya mambo ya kufanya recycle, anachukua takataka afu anazichukua anazibadilisha kuwa vitu vingine vizuri.
야, 이 친구를 그냥 여기에 와서 축구 코치만 이렇게 쓰는 이거는 하나님의 계획이 아닌 것 같다는 생각이 들었어요.
Kwa nikawaza kumleta tu huyu mtu aje hapa awe tu kocha wa mpira wa miguu tu, nadhani hatakuwa mapenzi ya Mungu hapo tu.
어머니 만나고 싶다.
Nikamwambia natamani nikutane na mama yako.
금요일에 만났다니까.
Ijumaa nimekutana na mama yake.
루디아처럼 완전히 준비된 사람이 있죠.
Ni kama Lidia ameandaliwa kabisa.
마음이 다, 하나님 역사니 마음이 다 열려 있어.
Mungu amefanya kazi ndani yake, moyo wake umefunguliwa kabisa yule mama.
말하자면 거기는 모든 게 다 있는데
Kwa maneno mengine, kule ni kama kuna kila kitu tayari.
딱 복음을 아는 mwinjilisti 선교사가 딱 필요한 거예요.
Wanahitaji missionary au mwinjilisti ambaye anafahamu injili tu basi.
할렐루야. 제가 잠깐 간증했는데 제발 와가지고 말씀 전해달라는 거야.
Nimetoa tu ushuhuda kidogo, akaniambia tafadhali njoo tusikilizishe neno la Mungu.
너 금요일로 가기로 했다니까.
Ijumaa sasa hivi naenda kule.
50명.
Watu 50, wanafunzi 50 wako pale.
할렐루야. 그리고 World Evangelism Church라고 자기 그 목사님이 또 나를 만나고 싶어 해.
Na pia mchungaji wao anatamani kukutana na mimi kwenye hilo kanisa inaitwa World Evangelization Ministry.
Bwana Yesu asifiwe. 그래, 내가 RU 신학교 가지고 있잖아. RU 신학교.
Mimi sina theolojia ya RU.
아프리카에서 제일 좋은 학교가 어딥니까, 여러분?
Jamani, chuo kikubwa na kizuri kuliko vyote Afrika ni chuo gani?
Remnant University.
Remnant University.
안 믿으시나 보네.
Anaona muamini, amini kitu hiki.
기도해요. 아마니 너 와야 돼, 거기.
Lazima wewe uje kule.
아, 바라까.
Baraka wewe.
Bwana Yesu asifiwe. 니 뭐 이래가지고 잠바지가 돼가지고 그렇다니 되겠어.
Ukakaa tu hivyo kama jambazi unatoa macho itafaa.
RU 와서 막 훈련 받아가지고
Njoo RU upate mafunzo.
Bwana Yesu asifiwe. 전 세계를 살리는 선교사 돼야지.
Uwe missionary wa kuokoa ulimwengu wote.
여러분 이 렘넌트들을 위해서 지금 준비하고 이게 RU예요.
RU inaandaliwa kwa ajili ya yenu ninyi Remnant.
마가렛 저 졸업하면 빨리 RU로 오고,
Kina Mage mkishahitimu njooni kwa RU.
마가렛이 드라마 이런 거 잘하거든 제가.
Yule Mage yuko vizuri sana kwa mambo ya drama na kuigiza yule.
그런데 전문인들 딱 데리고 와가지고 하려고 한다니까.
Na waza niwaite wataalamu professional waje.
이게 안 되면은 우리는 이제 세상 사람들 밑에서 세상 사람들 심부름, 세상 사람들이 심부름 해주는 사람이에요.
Tusipowezekanika hapo tutakuwa watu wa kutumikia watu wengine tu wa ulimwengu huko nje.
이게 안 돼도 어디 취직했잖아, 취직.
Labda kwa mfano hapo haiwezekanika afu umepata ajira mahali fulani.
취직하면은 그 단체에 그냥 심부름하는 사람.
Utakuwa mtu ambaye anatumika kwenye ile taasisi basi unaishia hapo.
근데 이게 되면은
Lakini ukiwezekanika hapa unaenda kule kama missionary, unakuwa missionary pale.
선교사. 요셉이 애굽으로 갔는데 선교사로 갔잖아.
Yusufu alikwenda Misri, alikwenda kule kama missionary.
어떤 회사에 들어갔어.
Labda kwa mfano umeingia kwenye kampuni fulani.
Bwana Yesu asifiwe. 그 회사의 선교사로.
Unaenda kule kama missionary kwenye ile kampuni.
그 회사를 살리는 선교사로.
Unakuwa missionary kwa ajili ya kuliokoa lile kampuni mwisho wa siku.
이렇게 되는 거예요. 근데 이 힘이 없잖아요.
Mambo yanakuwa hivyo hivyo. Lakini kama huna hizi nguvu,
모든 게 다 상처야.
mambo yote kwako yanakuwa majeraha tu.
또 다른 사람에게 상처를 주고 이래야 된다니까.
Na watu wengine unawapa majeraha. Unakuwa hivyo mwisho wa siku.
반드시 이 힘을 우리는 얻어야 되는 거예요.
Lazima upate nguvu hizi.
이 하나님 우리 주신 축복이요.
Ni baraka ambazo Mungu anataka kutupa sisi hizi.
사단이 못하게 한다니까.
Shetani atazuia sisi tusipate hizi baraka.
우리 어머니들 괜찮아요.
Kina mama hamna shida.
요 힘 얻으면 돼.
Pateni tu hizi nguvu basi tu.
내가 힘이 있으면 되는 거예요.
Lazima mimi niwe na nguvu.
저 미국이나 유럽에 잘 사는 사람들이 모든 게 다 이 힘이 없어, 힘이.
Wale watu wa Ulaya na Marekani wana kila kitu lakini hawana hizi nguvu.
Bwana Yesu asifiwe. 좀 이따가 내가 어떻게 힘을 얻는지 가르칠게요.
Baada ya muda kidogo nitawaambia hizi nguvu zinapatikanaje, nitawafundisha.
딱 요렇게 되면은
Ukifikia hapo,
성령의 열매가 나타나는 거야.
matunda ya Roho Mtakatifu yanatokea
우리 안에.
ndani yetu.
할렐루야. 성령의 열매가 증거로 나타나는 거야.
Kama shuhuda, matunda ya Roho Mtakatifu yatatokea nje.
Bwana Yesu asifiwe. 아, 그 나무, 마파라치치는, 미파라치치는 파라치치가 열리잖아.
Mti wa mparachichi unaleta maparachichi?
아니, 아보카도 나무에 맹고 열리는 거 봤어요, 여러분?
Ulishakuona maembe kwenye mparachichi?
그건 정신이 이상한 거지, 나무가.
Basi yule mtu ana matatizo ya kiakili yule.
말이 좀 이상하나?
Au nimekosea kuongea?
콩 심은 데는 콩 나오고,
Ukipanda marage yatatoka marage.
파라치치 심은 데는 파라치치 나오고.
Ukipanda mparachichi utavuna mparachichi.
Bwana Yesu asifiwe. 우리가 진짜 하나님의 성전이 맞다는 그 증거가 나온대, 증거가.
Shuhuda zitatokea kuthibitisha kwamba sisi kweli ni hekalu la Mungu.
그게 열매.
Hayo ni matunda tunaita.
Bwana Yesu asifiwe. 그래서 우리는 이 열매를 가지고 증인이 되는 거야.
Na sisi kwa haya matunda tutakuwa mashahidi sasa.
자, 증인.
Mashahidi.
하나님 이걸 찾고 있다니까.
Mungu anatafuta kitu hichi.
자, 첫 번째로
Kitu cha kwanza,
upendo,
upendo,
furaha,
furaha,
amani.
amani.
자, 하나님을 향한, 자, 하나님 앞에서 하나님과 관련된 열매예요, 이게.
Haya ni matunda yanayohusishwa na Mungu, yanayomwelekea Mungu haya.
하나님의 사랑,
Upendo wa Mungu,
아가페의 사랑,
upendo wa agape.
우리를 구원하기 위해서 자기 아들을 보내신 그 하나님의 사랑,
Upendo ule wa Mungu ambao ulimfanya yeye mpaka amtoe mwanawe kwa ajili ya kutuokoa sisi.
우리가 죽어야 되는데 우리가 저주를 받고 우리가 채찍에 맞고 우리가 못 박히고 우리가 고통당해야 되는데
Sisi tulipaswa kufa. Tulipaswa tulaaniwe, tupate machungu, tuteseke, tufe.
우리를 구원하기 위해서 우리 대신 죽으신 그리스도의 사랑.
Upendo wa Kristo ambaye yeye alikufa kwa ajili yetu, ule upendo wake.
할렐루야. 하나님의 사랑.
Upendo wa Mungu unaitwa agape ya huu.
그걸 아가페라고 그래요. 아가페. 그러니까 우리가 하나님 앞에 감사하잖아. 감사.
Ndio maana tunakuwa na shukurani mbele za Mungu.
감사가 있어야 된다. 감사가.
Lazima tuwe na shukurani mbele za Mungu kwa kitu hiki.
할렐루야.
감사가 없으면 못 깨달은 거예요, 아직.
Kama huna shukrani maana yake bado hujagundua
할렐루야, 감사하잖아.
shukrani, si ndio?
그리고 문제는 많지만 환경도 안 좋고
Matatizo ingawa yako mengi, mazingira sio mazuri.
예수는 그리스도 모든 문제 해결자.
Yesu ni Kristo, alitatua matatizo yote.
다 언약 잡고 기도하면서 기쁨이죠, 기쁨.
Unakamata hilo agano, omba Mungu, unapata furaha.
Bwana mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu.
Amen.
할렐루야. 평안이자 평안.
Amani unapata hata kama kuna matatizo.
문제가 있어도 하나님 앞에서 우리가 맺어야 될 열매요.
Haya ni matunda ambayo tunapaswa tuyatoe mbele za Mungu kwa uhusiano wetu na Mungu.
그리고 두 번째로 자, 사람 앞에서
Namba 2, mbele ya mwanadamu
오래 참을 수 있는 거예요.
uvumilivu unaweza kuwepo.
믿음이 있으니까.
Kwa sababu gani? Una imani, unaweza kuvumilia, hasa hasa watoto wetu,
특히 우리 자녀들, Bwana Yesu asifiwe. 하나님이 반드시 축복하시고 믿으니까
kwa sababu tunaamini kwamba Mungu lazima atawabariki hawa.
오래 참을 수 있는 거예요.
Unaweza kuvumilia kwa muda mrefu sana, ingawa mimi siwezi, kwa sababu Mungu anafanya yeye mwenyewe, kwa sababu Mungu anasikiliza maombi yangu,
나는 할 수 없지만은 하나님은 하시기 때문에, 하나님이 내 기도를 들으시기 때문에 오래 참을 수 있는 거예요.
naweza nikavumilia kwa muda mrefu.
할렐루야. 그리고 사람을 불쌍히 여기는 마음이 생기는 거예요.
Utapata moyo wa kuhurumia watu, kuwa na utu wema.
복음 모르고 막 실수하고 사고 치고 이런 사람들이 복음 없는 사람 막 밉거든.
Wale ambao wanafahamu Injili wanafanya makosa, wanasababisha matokeo fulani watu. Wapo watu ambao hawafahamu Injili wapo.
밉죠. 미운 마음이 생기잖아.
Unaweza kuwachukia wakati fulani.
근데 그 사람이 불쌍한 마음이 생깁니다.
Utapata sasa moyo wa kuwahurumia wale watu.
그 사람을 위해서 기도하게 된다.
Unaweza kuwaombea badala ya kuwachukia.
Bwana asifiwe. 그리고 여기에다 세요. Fadhili.
Utapata fadhili.
Fadhili yuko wapi?
Fadhili iko wapi?
Fadhili 이름 좋은 거예요. Fadhili.
Jina zuri sana Fadhili.
지금 Fadhili 전도사가 구이 치유됐다는 거예요.
Sasa hivi Fadhili, mwinjilisti Fadhili ni kama ameshapona kabisa.
여기 하이돔 있는데 그래서 이제 다시 headquarter로 오게 하려고 그러는 거예요.
Yupo Haydom. Nataka nimrudishe makao makuu tena.
독타 심사하고 같이 있다니까.
Wako na Dr. Sims pale.
독타 심사하고 같이 여기 오게 하려고.
Nataka niwalete huku na yeye
그 독타 여러분들 이빨도 치료 좀 하고 하려고.
aje atibu meno yenu.
Fadhili.
Fadhili.
사람을 위해서 Bwana Yesu asifiwe. 믿음으로 미워하는 마음이 안 생긴다니까.
Kwa imani hautapata moyo wa kuchukia mtu mwingine ukigundua upendo wa Mungu.
하나님의 사랑을 깨달으면 내가 엄청나게 죄를 많이 짓고
Mimi nimetenda dhambi nyingi sana.
죄 사함을 받았는데
Nimesamehewa hizo dhambi zangu zote.
조금 실수하는 사람 보고
Alafu mtu amefanya tukakosa kadogo mbele yangu eti namnyoshia vidole, itafaa?
하면 되겠어요? Bwana asifiwe. 그리고 자기 자신에게 대한 열매가 나오는 거예요.
Na pia matunda ambayo yanamuelekea yule mtu husika yatakuwepo. Matunda yanayoelekea mimi.
Uaminifu.
Uaminifu.
이 중심이 딱 이게 변함이 없는 거예요.
Kiini cha moyo wa mtu kinakuwa hakina mabadiliko.
반면에 배신하는 거죠. 배신성.
Kinyume chake mtu anakuwa msaliti, msaliti.
배신하지 않고. Bwana Yesu asifiwe. 사람이 이렇게 뿌리가 다 깊어야지.
Mtu anakuwa na mizizi.
자기한테 좀 이익이 되면은 할렐루야 하고,
Kama mtu atakuwa na faida kwake atasema haleluya.
자기한테 이익이 안 되면은 배신하고.
Kama hana faida kwake anamsaliti.
그게 사람이라니까.
Huyo ni mwanadamu, ndivyo alivyo mwanadamu.
그런데 딱 복음 가진 사람은 uaminifu가 다 있는 거예요.
Lakini mtu mwenye Injili, matunda ya uaminifu yatatokea kwake.
하나님은 중심을 보시잖아요.
Mungu anaangalia kiini cha moyo wa mtu.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 upole.
Na pia upole.
온유하다는 이 말 뭔 말입니까?
Kuwa na upole maana yake ni nini?
하나님 말씀에 잘 길들여져 있는 거예요.
Kufundishika kwenye neno la Mungu sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe. 그리고 마지막으로
Alafu mwishoni,
복음을 위해서
kwa ajili ya Injili
이걸 할 수 있으니
unaweza kufanya kitu hiki
복음의 기스가 안 나도록.
ili usilete alama yoyote doa kwenye Injili.
이 내 힘으로 안 돼, 이게.
Yaliyomo haya haiwezekani.
근데 성령의 충만함을 받으면
Lakini ukipata ujazo wa Roho Mtakatifu, haya matunda yanatokea.
이런 열매가 나온단 말이에요. Bwana Yesu asifiwe.
요렇게 될 거니까 지금 이렇게 안 된다고 또 낙심하지 말고.
Kwa sababu itakuwa hivyo basi usivunjike moyo kwamba sasa hivi haiwezekaniki, hapana.
선교사님도 잘 안 돼.
Hata missionary hapa ninayoongea bado haiwezekaniki vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. 그럼 내 일 잘 안 된다.
Kwa sababu kwa mimi haiwezekaniki.
낙심하지 말고.
Usivunjike moyo, usikate tamaa.
그리스도.
Kamata Kristo.
나는 그리스도가 필요한 사람이야.
Mimi namhitaji Kristo, gundua hivyo.
그리고 일어나면 돼.
Ukisimama tu basi inatosha.
할렐루야. 결론.
Hitimisho.
이런 엄청난 축복을 우리에게 사실 주었다고 하나님.
Mungu ametupa baraka kubwa namna hii.
하나님의 성전.
Hekalo la Mungu.
이 엄청난 축복을 우리에게 주셨는데 이걸 우리가 회복해야 됩니다.
Mungu ametupa baraka kubwa sana namna hii. Lazima turejeshe kitu hiki.
그럼 흑암 세력 다 꺾고 우리 세상에서 완전 주인공 된다니까 이게.
Kwa sababu mamlaka ya giza inaanguka, tunakuwa main figures wa huu ulimwengu.
이럴 되면 진짜 237 전 세계 나라 237 아닙니까?
Ukifikia hapo mataifa 237. Mnafahamu jamani, ulimwengu wote huu mataifa 237.
5천 트러블, 5천 종족 이거 살리는 주인공이 되는 거예요.
Makabila 5,000. Mnakuwa main figures wa kuokoa haya mataifa.
수랑구
Mnakuwa sura kuu.
원해서 주인공이 되는 거예요.
Mnakuwa sura kuu za kuokoa.
그래서 걱정하지 마시고 이 답을 딱 가지고 기도하면 돼요.
Kwa hiyo msiogope. Muwe na hili jibu. Kuomba Mungu tu basi natosha hapo.
오늘부터 딱 정시 기도를 하시기 바랍니다.
Kuanzia leo muwe na maombi ya kupanga saa.
렘넌트들 새벽에 사람이 돼야 돼요.
Ninyi remnants, lazima muwe watu wa alfajiri, wa asubuhi.
새벽에 다른 사람보다 한 30분만 일찍 일어납니다.
Alfajiri. Amka mapema zaidi nusu saa kuliko watu wengine.
다윗이 아침에 기도했다.
Daudi alimwomba Mungu wakati wa asubuhi.
예수님도 아침에 다 혼자 가지고 기도했다.
Hata Yesu akiwa peke yake nyakati za asubuhi alikuwa akimwomba Mungu.
혼자서 하시기 바랍니다.
Fanyeni mkiwa peke yenu.
혼자 장소 딱 정해가지고
Amua eneo fulani peke yako.
뭐라 해서 딱 집중을 해요. 집중.
Unakuwa na umakini hapo.
이 말씀을 딱 붙잡고 힘을 얻으면 돼.
Unakamata neno la Mungu unapata nguvu wakati ule.
집중.
Umakini.
요 시간이 꼭 있어야 돼, 이거.
Lazima uwe na huu muda.
그리고 usiku
Alafu usiku
딱 집중해서 힘을 얻고
unakuwa na umakini, unapata nguvu.
usiku 좀 늦게 자.
Wakati wa usiku lala kwa kuchelewa.
일찍 자도 자기 전에 30분.
Hata ukilala mapema basi nusu saa kabla haujalala.
너무 중요해요.
Ni muhimu sana nusu saa kabla hujalala.
이때 깊은 기도를 합니다.
Wakati ule huwa na maombi ya vina, deep prayer.
좀 깊은 기도.
Uwe na maombi ambayo ni ya kina sana mbele za Mungu.
하루를 돌아보면서 내가 깊이 묵상하면서 치유받는 그런 이제 시간을 가져야 돼요.
Unakuwa na muda wa kupata uponyaji huku ukitazama siku ambayo imepita mbele za Mungu.
영적 치유를 받는 그런 시간을 가져야 돼요.
Ni muda wa kupata uponyaji wa kiroho ule.
하루를 돌아보면은 내가 오늘 또 무너지고 잘 안 된 그런 거 생각나잖아.
Ukiangalia siku zilizopita, nitakumbuka mambo, maeneo ambayo mimi nilikosea au nilianguka. Sivyo?
Bwana asifiwe. 그리고 자, 음차나에
Wakati wa mchana sasa
내가 만나는 사람 또 뭐 내가 어디 가는 현장 모든 걸 가지고 무시기도.
kunakuwa na maombi ya kila saa kwa watu ambao nimekutana nao na mashamba ambayo nilikuwa nikiendea.
그냥 생각으로 눈에 보는 거 생각나는 거 모든 걸 기도로 바꿔야 돼요.
Kwa mawazo yangu tu wakati wa mchana, mambo ambayo nayawaza mchana, nabadilisha yote ambayo nayawaza kuwa maombi na ninayoona.
기도 24가 돼야 돼요.
Maombi yawe masaa 24 kwangu.
이게 온다니까 이게.
Hiki kitakuja chenyewe.
Bwana asifiwe. 그러면 여러분들 주인공이라 하는 사람이 없어요 이걸.
Hakuna mtu ambaye anafanya kitu hicho. Wewe ukifanya unakuwa main figure, sura kuu.
미국 사람 안 해.
Wamarekani hawafanyi kitu hichi.
유럽 사람 안 해.
Wa Ulaya hawafanyi kitu hichi.
한국 사람 좀 해.
Wa Korea Kusini kidogo tu wanafanya.
기도합시다.
Tuombe.
하나님, 오늘 말씀 주셔서 감사합니다.
Mungu, asante kwa kutupa neno lako leo.
한 주간의 삶 속에서 이 말씀 집중할 수 있도록 은혜를 주시옵소서.
Tupe neema tuweze kuweka umakini kwenye neno hili wiki hii nzima inayokuja.
237 5천 종족을 살리기 위해서 우리를 부르심을 오늘 말씀을 통해서 확인할 수 있도록 축복해 주시옵소서.
Tubariki Mungu, tuhakikishe kwamba umetuita sisi kwa ajili ya kuponya mataifa 237 na makabila 5,000.
하나님이 우리를 통해서 세계를 살리기를 원하시는 이것에 확신 가질 수 있도록 도와주시옵소서.
Mungu tusaidie tupate uhakika kwamba umetuleta sisi kwa ajili ya kuokoa huu ulimwengu wote.
예수님의 이름으로 기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu.
아멘.
Amen.